Tunayaona kusema ukweli kwenye maziwa, ngozi, kuku, mbuzi, samaki na mengine mengi. Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana waziri kwa mradi wa shamba darasa la kuku ambao nilipatiwa kwenye kata ya Uru Kaskazini na Kibosho Magharibi. Nashukuru sana. Tunaomba tuje tumalizie ile kazi. Na pia nashukuru kwa majosho ambayo tumejengewa kule, lakini bado tunahitaji josho kwenye kata ya Arusha Chini. Mheshimiwa Naibu Spika, tumshukuru Rais kwa jinsi ambavyo anaongeza bajeti ya wizara hii. Miaka michache iliyopita bajeti ilikuwa ndogo sana, lakini sasa hivi tumeona increase ya 63% ambapo tunaona wanapata shilingi bilioni 460. Tunamshukuru sana Rais. Hii pesa ni muhimu, na mimi Mheshimiwa Naibu Spika niseme hapa, pesa hii haiwatoshi hawa watu. Wanahitaji pesa nyingi ili waje na mageuzi ambayo wametarajia kwenye kuongeza utafiti, kutuletea chanjo, huduma za ugani, mbari za mifugo, malisho, vizimba, BBT na mambo mengi. Wana mambo mengi wanataka kufanya, kwa hiyo wanahitaji pesa. Niombe serikali kama kamati tulivyo recommend iwaongezee hawa watu pesa ili waweze kufanya mageuzi wanayotaka. Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie pale alipomalizia Mheshimiwa Rai kwamba tunaomba kama kamati tulivyoshauri tuwe na wakala ya mifugo na wakala ya uvuvi ili waweze kusimamia hii sekta kwa uhakika zaidi, kwa sababu sasa hivi usimamizi nao inaonekana ni shida. Kwa hiyo tukianzisha hizi wakala zitamsaidia waziri na wizara kwa ujumla kwenye kutupa output. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa nijikite kwenye jimbo langu. Mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Naibu Spika, umebarikiwa sana. Una mazingira yanayoweza kufuga kama Ulaya hivi. Upande wa milimani tunaweza tukafuga ng'ombe wa maziwa wanaoweza kutoa mpaka lita 40 kwa siku. Na upande wa tambarare, Mabogini na Arusha chini kule, nyama tunaweza tukazalisha nyama nyingi sana. Kwa hiyo ni muombe waziri, sisi kule Kilimanjaro tunaomba utusaidie. Tupe mbegu bora za mitamba inayoweza kuzaa kutoa lita 20-40 kwa siku. Uone Mchaga atakavyopambana na Wapare kule. Sisi utatudai maziwa na nyama na kila kitu, na mbegu bora za malisho ili tupeleke kwenye haya maeneo. Kwa mfano ile mbegu ya Juncao ambayo iko pale ni mbegu bora na zile nyingine. Sisi tunakuomba tukopeshe, tutakulipa maziwa na nyama. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kitu kingine ni samaki. Mimi ninajua mkoa wa Kilimanjaro una maji mengi na tuna potential ya kucontribute kwenye uchumi wa samaki. Sasa tuna nyumba ya Mungu pale, na wale wavuvi wetu wa nyumba ya Mungu wangependa sana wawe kwenye programu ya vizimba. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, vile vizimba 497 ambavyo umeviweka kwenye programu hii, sisi tukopeshe vizimba, wafundishe vijana wetu namna ya kufuga samaki kwa kutumia teknolojia ya vizimba. Tusiende tu kwenye maziwa, hata nyumba ya Mungu pale tunajua tutazalisha samaki wengi, alafu sisi tudai samaki na mchango wetu kwenye pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kwenye samaki kuna eneo ambalo lina potential kubwa sana. Ukanda wa tambarare tunalima mpunga, eneo la Mandaka Mnono, Mabogini na kule Arusha chini tunalima mpunga. Hebu leteni mbegu, anzisheni nani ya kuzalisha vifaranga, tuwapelekee wakulima wa mpunga, tuwape samaki watupe kule kwenye majaruba, uone tutakavyozalisha samaki wengi. Kwa hiyo tunakuomba muajiri maafisa ugani wa kutosha, wawafundishe watu namna ya kufuga samaki kwenye majaruba ya mpunga, na sio Kilimanjaro tu, hata maeneo mengine ambayo yanalima mpunga tunaweza tukasaidia sana uchumi wa samaki, na ile 1.8 ikaruka ikawa juu ya hapo, tukachangia vizuri sana. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Kilimanjaro tuna maji mengi, mifugo ina potential ya kukusaidia, samaki ina potential ya kusaidia wizara. Kwa hiyo sisi tunaomba mtukopeshe miradi, sisi tutawalipa nyama na samaki. Baada ya hayo, Mheshimiwa, naomba kuunga mkono hoja.
Asante.